Yoyote ama ile ni public participation ambayo inafanywa ifanywe kutoka sincerely kusaidia Wakenya, wala si kufanya tu vitu kwa sababu ni sheria. Nashukuru.
Asanteni sana nyote, Daktari Likaka, ndugu Abel, asante sana kwa kufika, ingawa kidogo kidogo ilikuwa na changamoto hizo, tumechukua samahani, haina tatizo. Asante sana kwa kufika. Profesa, asante sana kwa kauli zako ambazo umezitoa hapa, na kitu ambacho unaenda nacho nyumbani kutoka kwako ni kwamba umetuambia kama taifa tujiite kwenye mkutano kwanza, tuangalie sisi, tujiangalie sisi wenyewe tumetoka wapi na ni hatua gani tunataka kupiga, na pia ujumbe unampelekea rais pia akae chini aangalie taifa vile ambavyo amelisimamia hivi sasa, ajiite kwenye mkutano, yani pia yeye katika sikukuu hii ya Madaraka. Mtazamaji, ni sikukuu ya Madaraka kama unavyoona picha hapo kutoka katika uwanja ule wa Masinde Muliro, eneo la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Wakenya wamejaa pale kutoka maeneo mbali mbali. Naarifiwa pia tayari naibu wa rais Rigathi Gachagua amefika pale, amepokelewa na waziri wa masuala ya usalama wa ndani Kithure Kindiki pamoja na waziri wa ulinzi ambaye ni Aden Duale na viongozi wengine tayari wamempokea. Hii ni ishara tosha kwa wale ambao wanafuatilia sana taarifa kama hizi. Unapoona viongozi kama hao wamewasili, akiwemo pia Musalia Mudavadi ambaye ni waziri mwandamizi, basi wakati wowote tu Mheshimiwa Rais William Ruto atakuwa ni mwenye kuwasili katika uwanja ule na moja kwa moja kuchukua udhibiti na kuanza zile sherehe za sikukuu ya Madaraka. Kutoka kwangu sina la ziada, na washukuru sana kwa kutazama. Endeleeni kutazama, maanake sasa tunawapisha wenzangu ambao wako katika uwanja ule, ambaye ni Suleiman Yeri, Dennis Aseto yuko pale, Emmanuel Topi alikuwa upande wa mapokezi pale, bila kumsahau Alan Ochanda ambaye ndio mwenyeji wetu ukanda ule wa Bungoma, ambao watachukua usukani hivi sasa na kuendelea na vipindi vitakavyoendelea, na pale pale pia huwa kuna ratiba ambayo imefuatwa inayofuata ambao watakuwa wanaiangazia sana. Mimi naitwa Ali Manzu Aise, tuonane tena mwendo wa saa 10 pale na saa 2 za saa 1 usiku kwa taarifa zetu za siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama, maanake kuna mengi tu yatakujia, na zile kwaya pia kuna baadhi watakuja baada ya sherehe hii kukamilika. Endelea kuwa nasi.
Nitese bila sababu.